Udhaifu. Nikizungumzia neno udhaifu, umeshakimbilia magonjwa. Amen. Pia na magonjwa ni udhaifu, lakini kuna udhaifu tofauti na magonjwa, ni udhaifu. Amen.
Amen.
Ni mtu anakuwa anaishi, mnawaza anatenda baadhi ya mambo ambayo hayaeleweki. Ukimwangalia unawaza, jamani, huyu mtu mbona ana tabia mbaya namna hii? Jamani, mbona huyu ana shida namna hii? Mbona huyu anatenda mambo ambayo hayampendezi Mungu na hayatupendezi wanadamu kiukawaida. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anatenda, unawaza sasa kwa akili za kawaida, unawaza jamani, huyu naye Mungu amemuumbia udhaifu mbaya sana, amemwekea udhaifu mbaya sana. Hapana, Mungu huwa hafanyi vile. Wachawi wanaweza wakaweka udhaifu juu ya mtu akawa haeleweki. Haleluya. Hebu sema, mimi leo ninaagiza kila udhaifu uniachie kwa jina la Yesu.
Amen. Mimi leo ninaagiza kila udhaifu uniachie kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kwenye ulimwengu tunaoishi kuna eneo ambalo linaitwa kuzimu. Amen. Biblia ilikuwa inazungumza, Mungu akawa anasema ole wao wakao katika nchi na bahari, kwa sababu mshtaki wao wa ndugu ameshakwisha tupwa tayari.
Amen.
Wanaoishi katika nchi, ina maana nchi kavu duniani. Amen.
Amen.
Baadaye anasema katika bahari. Haleluya.
Amen.
Unakuja kuona kuna sehemu shetani ametupwa na makao yake makuu ni kuzimu. Amen. Makao yake makuu ni kuzimu.
Amen.
Huku kuzimu ambako shetani anakaa, kazi yake kubwa ni kutengeneza udhaifu juu ya wanadamu, ili ule udhaifu uwapelekee wale wanadamu washindwe kufikia hatima yao, aidha kufikia hatima ya Mungu kwenye uso wa nchi. Amen.
Amen.
Aidha kufikia malengo ambayo wao wameyakusudia wayapate, au yale ambayo Mungu aliwaandikia kuwa nayo. Haleluya.
Amen.
Kila unayemuona leo hapa duniani Mungu amemwandikia atakuja kuwa nani baadaye. Hata kama kakizaliwa leo, amen. Katoto kamezaliwa leo, Mungu ameshakaona, anajua baadaye, baada ya miaka kadhaa katakuja kawe kama mtu fulani. Lakini na wachawi pia wanaona baada ya muda kadhaa atakuja huyo mtoto awe mtu fulani. Amen.
Amen.
Sasa wanachokifanya wachawi ili kumzuia kuwa kama yule ambaye Mungu alipanga awe, ambaye Mungu amemwandikia awe, wanachokifanya wanatengeneza udhaifu. Amen. Ule udhaifu sasa wachawi wanautengeneza, wanaliagiza pepo, ili pepo wanalinuizia, wanaliambia bana, wewe na wewe, huu udhaifu sasa wenyewe sio unakusaidia fulani, kwenye madhabahu fulani ya kishetani wananuiza, wanapandisha pepo, wanaliambia bana, tunataka kakae ndani ya yule dada au ndani ya yule yule kaka, utengeneze udhaifu kwenye maisha yake. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utengeneze udhaifu kwenye maisha yake, awe ni mtu wa hivi na hivi na hivi, aishi maisha ya hivi na hivi na hivi. Wanapanga sasa kwa kulielekeza lile pepo. Haleluya. Lile pepo linavyotoka pale, limetoka kuzimu, limepanda pale kwenye madhabahu ya giza, linavyotoka pale moja kwa moja linakuja linaingia ndani ya mtu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Likiingia ndani ya mtu linamsababishia sasa anakuwa na udhaifu fulani ndani yake, anakuwa na mapungufu fulani ndani yake. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nataka tuhakikishe kwenye Biblia kweli mapepo yanatengenezwa na wachawi ili kuleta udhaifu ndani ya miili ya watu. Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu, nisaidie leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, nisaidie kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Kitabu cha Luka ile sura ya 13 na mstari wa 11 hadi wa 12. Luka. Haleluya.
Amen.
Tusome kwa pamoja kama una Biblia. Kitabu cha Luka ile sura ya 13 ule mstari wa 11 hadi mstari wa 12. Amen.
Nitasoma.
Amen.
Biblia inazungumza inasema kwamba na dhaifu muda wa miaka 18.
Dhaifu na yeye amepindana miaka 10 na ngapi?
18.
18. Amen. Ni mwanamke alikuwepo mahali, ni mwanamke kabisa kama ulivyo wewe. Amen. Lakini ndani yake ana pepo. Huyu pepo ameshanuiziwa akapewa jina, aingie ndani ya yule mama awe ni wa udhaifu. Unaona Biblia inazungumza inasema alikuwa na pepo wa udhaifu. Haleluya. Na yeye amepindana ndani yake likatengeneza udhaifu. Anavyotembea anakuwa anatembea na kibiongo, amepindana. Haleluya. Haleluya. Ina maana akitaka kunyooka hawezi, kwa sababu kunyooka hawezi kwa sababu kuna pepo ambaye ametia udhaifu wa kunyooka ndani yake. Haleluya.
Nazungumza na mtu hapa, kuna mtu upo, pepo ametia udhaifu wa ndoa na familia yako. Leo nitamfukuza, achie maisha yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Huyu ni mtu tunakuja tunaangalia, kumbe mapepo yanaweza yakakaa ndani ya kaka fulani, yanaweza yakakaa ndani ya dada fulani, yakatengeneza udhaifu. Huu udhaifu alionao sio ule udhaifu ambao Mungu alimuumba nao. Amen. Haleluya. Huu udhaifu alionao ni kwa sababu wachawi walikaa wakanuiza, wakaita jini, wakaita pepo, wakapandisha mizimu, wakasema nendeni kakae ndani ya mtu fulani ili awe na udhaifu huu. Unanielewa? Unakuja kuona huyu sasa alikuwa na udhaifu wa kiafya. Wachawi wanaweza wakatengeneza udhaifu tofauti na udhaifu wa kiafya. Huu ametuonyesha kwamba kuna udhaifu wa kiafya. Sasa kuna udhaifu ambao wachawi wanaweza wakatengeneza nje na udhaifu wa kiafya peke yake, wakatengeneza udhaifu wa ulevi ndani yake. Mtu anakuwa na udhaifu wa pombe, mtu anakuwa na udhaifu kwa wanawake, mtu anakuwa na udhaifu sio ule udhaifu wa kupindukia. Unanielewa? Nimegusia wanawake, naona mwingine anawaza sasa imekuwaje kuwaje sasa hapa. Haleluya, haleluya. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakuomba leo unisaidie kwa jina la Yesu. Naomba tufungue kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Leo nataka tusome maandiko sana kwa sababu kuna kazi maalum nataka tuifanye hapo. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 41 na ule mstari wa 19. 41 mstari wa 19. Haleluya. Sasa mashetani wanaweza, wachawi wanaweza wakaita mashetani yakatia udhaifu hata kwa vile vitu ambavyo wewe unavitegemea kwenye maisha yako. Amen. Unajua tunavyoishi wanadamu wote tunaishi kwa kutegemeana. Haleluya. Lakini pia kuna viumbe ambavyo Mungu ameviumba ili kuna baadhi ya vitu tukihitaji tunapata. Amen. Mfano nyama, ameumba wanyama, mtu akihitaji kula anatumia. Amen. Ile inakuwa kama mboga. Amen. Ameumba mimea. Haleluya. Hii mimea ni kwa sababu mtu anapokuwa amezulika kiafya anaweza akatibiwa kupitia ile mimea. Haleluya. Haleluya. Kila dawa ambazo unazoziona zinatengenezwa, zingine zinatokana na hii miti ya asili, zinachukuliwa zinaenda kutengenezwa, baada ya muda zinakuwa ni panado, baada ya muda zinakuwa ni vidonge fulani, ukitumia vinatia afya. Amen. Sasa wachawi wanaweza wakatuma wakatengeneza jini wakaliagiza ili liende likakae ndani ya kitu ambacho wewe unakitegemea na litie udhaifu pale, ili usije ukafanikiwa nje tu na wewe. Amen. Tusome hapo ambapo kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 41 na huo mstari wa 19. Naomba tusome hapo.
Biblia inazungumza inasema kwamba kisha tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda baada yao, dhaifu, wabaya sana, wamekonda katika nchi yote ya Misri sijaona.
Ndio. Ishia hapo kwanza. Haleluya. Haleluya. Eti kisha ng'ombe saba wengine wakapanda, wenye udhaifu wabaya sana. Amen. Hilo neno lifikirie, nasema wenye udhaifu alafu wabaya sana, ambao sijawahi kuona kwenye nchi. Haleluya. Unakuja unaangalia, kumbe wachawi wanao uwezo wa kupandikiza udhaifu hata ndani ya vitu ambavyo wewe vinakuzunguka au unaviweka ili vije kuwa msaada kwako kama mifugo. Amen. Wachawi wanaweza wakatengeneza udhaifu kwa wanyama, aidha ng'ombe, aidha mbuzi, wakatia udhaifu. Ulivyo mzembe wewe kuomba, unawazaga sasa mimi niombee mpaka mbuzi, niombee kondoo mimi. Haleluya. Unashangaa ameugua, ana shida kabisa, unawaza ugonjwa namna gani? Labda alikula chakachaka, labda alitumia majani yasiyokuwa sawa, kumbe ni wachawi wameagiza pepo akaingia ndani ya mnyama akawa ni dhaifu. Unakuja unaangalia eti hawa ng'ombe wamekonda sana, alafu ni wabaya sana. Ina maana ng'ombe aliyekonda hata minofu hana. Unanielewa?
Amen.
Haleluya. Hana. Ukisema umchinje ule unakutana na mbavu tu. Amen. Labda na vyakula vile vya ndani. Haleluya. Unakuja kuangalia Biblia inasema wenye udhaifu wabaya sana. Wachawi wanao uwezo wa kukufunga wewe. Unaweza ukawa na nyota. Mungu anakuumba una nyota ya ufugaji.
Wakikutazama wanasema huyu ameandikiwa, hana sehemu nyingine ya kufanikiwa isipokuwa tu kwenye ufugaji. Amen. Na wewe moyo wako unakuwa na kutuma, jamani, nifuge kuku, nifuge bata, nifuge kondoo, nifuge kitu fulani. Unapenda sana kufuga mifugo ili ya kukusaidia wewe kama chakula. Amen. Mingine kama biashara, unafuga za biashara, lakini unashangaa kile unapoanza ile mifugo unatokea ugonjwa, inakufa yote, inapotea yote. Baadaye wewe kwa sababu hujui, huna maarifa, unaanza kusema mimi sina mkono wa ufugaji. Lakini ndani yako moyo wako wewe unashakia Mungu, sauti ya Mungu kuisikia sio mpaka uote. Kusikia sauti ya Mungu sio mpaka uisikie inatoka mbinguni. Kuisikia sauti ya Mungu sio mpaka uisikie madhabahuni hivi. Haleluya. Ni hivi kweli unasikia sauti ya Mungu, lakini kuna muda Mungu wake anazungumza na mtu private, yeye mwenyewe, ule msukumo wako wa ndani. Kuna mtu anakuwa na msukumo ndani, anasema mimi napenda nifungue duka, nikifungua duka fulani nitauza sana, ninapenda nifungue duka, ili duka jamani, nitafute mtaji. Amen. Mwingine msukumo wake ni kulima tu, anasema jamani, mimi napenda nikilima najisikia faraja, na anawaza akikaa anakuwa anafikiria mimi nikilima najua baada ya muda miezi mitatu nikivuna nitafanikiwa, nitafanya kitu fulani cha maana. Lakini mwingine ana msukumo wa ufugaji. Unanielewa? Haleluya. Ule msukumo ambao wewe ndani yako unakuwa unajisikia nifanye hiki, nifanye hiki, kila muda kinakukeleketa ndani, nifanye hiki, nifanye hiki. Kile ndicho ambacho Mungu anataka ukifanye, na ukikifanya utafanikiwa. Unanielewa? Sasa wachawi wanaangalia bana, huyu ameandikiwa sehemu ya ufugaji, ameandikiwa sehemu ya mifugo. Haleluya. Ameandikiwa sehemu bana, huyu ya kulima, awe mkulima mkubwa atafanikiwa. Bila wewe kujua. Sasa haleluya, unapoanza kufuga, ukianza kufuga wale mifugo wanaanza kuwa wagonjwa, wanazofika, hawazaliani, wanakuwa duni. Unawaza mimi sina mkono wa ufugaji. Sio kwamba unao, lakini wachawi unapoanza wanatuma mashetani wa udhaifu ili kutia udhaifu ndani ya wale wanyama ili wewe usifanikiwe. Mimi ninaagiza wang'oke, wakuachie wewe, usonge mbele kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Mwingine ni kilimo. Unapolima unashangaa. Nikwambie, kila eneo ambalo wewe ukilifanya unaona pana vita sana, pana ugumu sana, mahala hapo ndipo sehemu ya baraka yako. Tunavyojidanganya, kuna mtu mwingine anasikia msukumo wa kulima. Unapokuwa ukilima unashangaa mazao haupati, ukipanda mazao hayafanikiwi. Haleluya. Haleluya. Yaani yale mazao tukiota hatubebi watoto. Aidha vinaota, lakini vinaota vya mbalimbali. Kama ni mahindi unaweza ukaota ukashangaa yamestawi vizuri, yamekuwa makubwa, yanakuja kubeba watoto. Ukija kuvunja lile hindi wakati yamekomaa, ukija kumenya hivi ndani utakachokikuta utashangaa kwenye maisha yako. Haleluya. Unakuja kufanya gunzi ndilo kubwa limenenepa ndani, lakini yale mahindi menyewe, zile punje za mahindi hazipo, aidha ni 5 6. Haleluya. Sasa wewe kwa sababu uelewe unaanza kusema jamani, aidha ukimwona mtu anafanya vile, amepanda vile akawa vile, unasema yule mtu jamani hana mkono wa kulima. Sio hana, anao, lakini mashetani wachawi wakikaa wakaangalia wanasema huyu ameandikiwa kufanikiwa kwenye kulima. Ndio maana unashangaa kuna mwingine anapata hasara anakomaa tu kulima, anapata hasara anakomaa tu kulima, anapata hasara anakomaa tu kulima. Wewe ukikaa ukamwangalia unawaza jamani, huyu si aache hiyo kazi, mbona kila akilima hapataji? Ndani yake anasikia msukumo wa kuifanya ile kazi, lakini wachawi wameshamuwahi kwenye ulimwengu wa rohoni. Anapoifanya ni sauti ya Mungu, lakini haiombei. Unashangaa imepukutwa na wachawi. Mimi nataka niseme leo, watahama, watake wasitake, watakuachia usonge mbele na ondoa kila aina ya udhaifu juu yako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa unakuja kuangalia huu udhaifu, wachawi wanaangalia huyu mtu ameitiwa wapi? Huyu mtu Mungu amempendelea sehemu gani? Nyota yake ameielekezea sehemu gani? Anafanikiwa kwa sehemu gani? Akifanya kitu gani ataweza kufanikiwa? Wanatengeneza sasa pepo wa udhaifu. Yule pepo wa udhaifu anatumwa juu yako, aidha kwenye biashara. Amen. Akitumwa kwenye biashara unashangaa. Kuna mtu ulikuwa unauza zamani, ulikuwa unafanya biashara unauza, unakuwa na fedha nyingi. Haleluya. Unakuwa na moyo wa kuendelea kuuza tu. Haleluya. Wachawi wakiangalia wakaona huyu ana mafanikio makubwa, wanaweza wakapandisha pepo, wakaagiza pepo lije, pepo la udhaifu kwenye biashara yako, Lile pepo likitumwa, linapokuja kwako, utauza siku moja upate fedha kiasi fulani, baadaye unafunga duka, unaanza kujisikia. Haleluya. Udhaifu unakuja pale, mteja akija mpaka kufuate nyumbani, unafunga unaelekea nyumbani, unasema ni mimi tu anakujaga kwangu. Haleluya. Inafikia hatua mwanzo ulikuwa hujawahi kuona watu wa namna hiyo, anakuwa na biashara nzuri, anauza anauza anauza, baada ya muda unakuja kushangaa tu anabadilika, unaanza kusema jamani, mbona anajisikia? Haleluya. Ila ukimwambia wewe dada, mbona unajisikia sana? Wewe kaka, mbona unajisikia sana? Biashara unaiachaniza hivi. Anasema jamani, mimi mbona sijisikii? Mimi mbona nawajali wateja, nawakaribisha, nawakea wateja, yeye mwenyewe hajijui. Wanaangalia, wanatuma pepo wa udhaifu. Anakuwa na udhaifu kwenye fedha, akipata fedha kiwango fulani analizika, anasahau kama inatakiwa auze apate faida zaidi ya zile alizonazo. Unanielewa? Anapokuwa sasa akilizika sasa, nyinyi mtahangaika naye sana kama kumwambia. Anaweza akafungua duka akaliacha wazi, akaenda nyumbani kwanza. Unanielewa? Akaenda kutembea, akaenda kwa mashoga zake, akaenda kupiga umbea kule kwanza, baadaye anakuja kurudi jioni, anasema